Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Punga mikono kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, punga mkono. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba nichukue nafasi hii kukutambulisha watu waliopo katika eneo hili ambao wamekuja kuungana nawe na kumuunga mkono pia mwekezaji wetu wa kiwanda hiki ambacho wewe umeridhia kuja kuwa mgeni rasmi leo. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Rais, pia tunaye Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Rais, tunao pia manaibu mawaziri, Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kipekee naomba nitambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa mpaka mkoa wetu na wilaya zake. Na kwa kifupi sana, Katibu wa NEC Taifa Idara Organization ndugu yangu Issa Gavu. Lakini pia naomba utambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Comrade Abbas Mtemvu. Naomba pia utambue uwepo wa ndugu yangu Mneki wa Dar es Salaam pamoja na kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Naomba msimame mpunge mkono kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pia naomba utambue uwepo wa makatibu wakuu Dr. Hashil Abdalla wa Viwanda na Biashara. Naomba pia utambue uwepo wa manaibu makatibu wakuu walioko hapa, naomba wote msimame mpunge mkono kwa Mheshimiwa Rais. Naomba pia Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa mabalozi walioko hapa, mabalozi wote naomba msimame mpunge mkono. Naomba pia Mheshimiwa Rais kipekee utambue uwepo wa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila. Mheshimiwa Rais, pia naomba utambue uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kipekee kabisa mwenyeji wa hapa ni ndugu yetu Bi Halima Bulembo, tunakushukuru sana. Naomba pia Mheshimiwa Rais utambue pia uwepo wa makatibu tawala wa wilaya za mkoa za Dar es Salaam, makatibu tawala. Naomba pia utambue kamati za usalama ya mkoa pamoja na wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Naomba pia Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa kamati ya bunge ya kudumu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Naomba pia Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni. Naomba pia Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam. Wote kwa pamoja naomba msimame mpunge mkono. Mheshimiwa Rais, pia naomba utambue uwepo wa wakuu wa taasisi za serikali. Naomba msimame mnyoshe mikono. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa mamea na wakurugenzi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Naomba pia Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wa Kigamboni lakini pia wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Asante sana. Naomba pia utambue uwepo wa kamati ya maandalizi iliyoandaa pia tukio hili kubwa. Mheshimiwa Rais, pia naomba utambue sekretarieti ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake iko hapa. Lakini zaidi pia kipekee naomba utambue uwepo wa viongozi hao wa dini. Yupo ndugu yangu Apostle Mwamposa, yupo shehe wa wilaya ya Kigamboni, yupo kiongozi wetu kutoka Hindu kama ambavyo wameswali na kusali hapa. Mheshimiwa Rais, kipekee naomba utambue uwepo wa viongozi mbalimbali, lakini wananchi wa Kigamboni na Dar es Salaam, bila kusahau vikundi vya hamasa. Naomba kwa pamoja tupige kelele na shangwe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo naomba niseme maneno machache sana. Kwanza, tunayo furaha kubwa kuwa na wewe leo kuja kuungana nasi katika uzinduzi wa kiwanda hiki kikubwa ambacho kwanza kimebeba heshima yako kama rais wa nchi, lakini pili kimebeba heshima ya nchi kujitambulisha kwamba ni nchi ya viwanda. Tunakushukuru sana na asante sana, naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la pili pia Mheshimiwa Rais, Napenda pia kumshukuru sana pia mwekezaji ambaye naamini kwa maneno yako mengi pia utamshukuru mwekezaji ambaye amekuwa na mchango na tija kubwa si tu katika ajira lakini hata katika pato la taifa pia. Jambo jingine Mheshimiwa Rais, wananchi hawa waliposikia kwamba unakuja hapa Kigamboni, wamekuja wakiwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wamekuja kukuunga mkono wewe, kumuunga mkono mwekezaji katika dira yako hii ya kuhakikisha tunakuwa na viwanda vingi. Lakini jambo la pili, wengi wamekuja kunisemelea na wana mabango huko kwamba kwa nini sitengenezi barabara zao. Na wakati maafisa kadhaa wakihangaika kuwanyang'anya mabango, Mheshimiwa Rais, mimi nimeingilia kati kwamba wayaache mabango yao ili shtaka lao liweze kufika mahali sahihi. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi sana naomba nieleze yafuatayo. Barabara hii uliotoka nayo kutoka Kibada, Mheshimiwa Rais, umeridhia iweze kutengenezwa kwa zaidi ya kilomita 41. Barabara hii Mheshimiwa Rais, kwa mchangano mfupi sana naomba niitaje ili wananchi hao ambao walitaka kunishtaki wayasikie haya. Kuna barabara inayotoka Kibada Mwasonga. Mheshimiwa Rais, umeridhia itengenezwe kwa kiwango cha lami kwa kilomita 15.6. Kutoka Mwasonga kwenda Kimbiji Songani, Mheshimiwa Rais umeridhia pia itengenezwe kwa kiwango cha lami kwa kilomita 10. Kimbiji Songani kwenda Kijaka, Mheshimiwa Rais umeridhia itengenezwe kwa kiwango cha lami kwa kilomita 8.5. Mheshimiwa Rais, kutoka Kimbiji kwenda Cheka umeridhia pia iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami kwa kilomita 7. Mheshimiwa Rais, kutoka Kijaka kwenda Kimbiji umeridhia pia iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami kilomita 5. Mheshimiwa Rais, barabara za TARURA hapa ulipoingilia kuja kiwandani, umeiona barabara hii na hali mbaya sana. Tulipokuambia na kukulilia, umeridhia barabara hiyo itengenezwe kwa kiwango cha lami cha kilomita 7 na kilomita 3 ziwe kwa zege kutokana na mzigo unaotoka viwandani na kilomita 4 ziwe kwa lami ya kawaida. Kwa hiyo barabara hii Mheshimiwa Rais, tarehe 20 mwezi Mei inatangazwa kwenye mfumo ili tuweze kumpata mkandarasi mjenzi. Mheshimiwa Rais, vile vile miradi ya DMDP kwa upande wa Kigamboni peke yake umeridhia ipewe bilioni 88 zitakazotengeneza urefu wa barabara wa kilomita 42 hapa Kigamboni. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais, kwa bajeti ya kawaida ya TARURA uliridhia pia ipate shilingi bilioni 5.6 kwa ajili pia kutengeneza barabara za lami za hapa Kigamboni. Sasa Mheshimiwa Rais, hao waliotaka kunishtaki wanasema pia tunaongea sana, lakini utekelezaji hamna. Nikawaambia yafuatayo kwamba nitakuomba wewe Mheshimiwa Rais, muda sio mrefu kutoka sasa, ikiwezekana ukaridhia ndani ya mamlaka yako, uje utuwekee jiwe la msingi katika barabara hizi ambazo nimezitaja, na wananchi hawa wale wake akose hata mmoja siku hiyo Mheshimiwa Rais atakapokuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais, kilio pia cha upande huu ilikuwa pia ni umeme ambao ulikuwa katika mara nyingi, na wenzetu wenye viwanda pia nao walikuwa wanalalamika sana. Wewe Mheshimiwa Rais umekwisharidhia maboresho makubwa substation ya Dege ambayo ndio ita accommodate umeme wote ambao utatumika kwenye viwanda hivi. Na mwisho Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa serikali na hasa halmashauri nyingi huwa zinakuwa hazina maono ya mbele. Mwaka 2014 wenzetu wa Property International ambao ndio walipima viwanja hivi vingi, ndio walikuja na wazo la kuwa na ploti za viwanda kwa kusaidiana sasa na watu wengine wenye maoni makubwa. Naomba muwapigie makofi sana, kwa sababu sisi halmashauri tungepima viwanja vya watu kuishi na sio viwanda vikubwa ambavyo leo Mheshimiwa Rais anakuja kuzindua. Kiwanda hiki ni bora zaidi pengine kuliko hata nyumba kuishi. Mheshimiwa Rais, mwisho tena kabisa naomba nikupe pole kwa mafuriko mengi yanayoendelea katika nchi.
Najua namna unavyo struggle ili kuhakikisha tunapata barabara zinarudi mahali pake. Nami nakuhakikishia Mheshimiwa Rais, barabara hii ilipoharibika siku ya kwanza pale Kibada, tulilala hapa na viongozi wa TANROADS, tulilala hapa na watu wa TARURA, tulilala hapa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni wa kike, msinielewe vibaya, lakini tulikuwa hapa barabarani kuhakikisha kwamba barabara hizi Mheshimiwa Rais zinapitika. Mheshimiwa Rais, sisi vijana wako tunaamini kabisa kwamba mambo yatakwenda barabara ili mambo yaweze kwenda vizuri, hasa tunapoendelea kwenye chaguzi na tunapokwenda mwaka 2025. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Chama cha Mapinduzi oye! Muwekezaji oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpe tena makofi mengi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Barabara mmezisikia? Mmezisikia? Haya, zitajengwa. Uzuri wa rais wetu sio mtu wa kusema sema sana, ni mtu wa vitendo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.